Ni mtamu babe kama kuku.
We!
Mimi nilikula.
Barbie girl in a Barbie world.
Really?
Ndo wewe.
Eh, afu sikia, nasikia njaa. Hello, naitwa Thecla, niko na twinnem wangu.
Shanira, Watu People
Na sisi pamoja ni Watu People. Na hii ni Twinnem by iRock TV.
by iRock TV.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa my friend, umependeza.
Wewe pia umependeza.
You look so nice. I didn't know tutavaa blazers pamoja.
I think it's our thing.
It is, tunafanya kazi guys. Tuko kwenye corporate, kwa hiyo ni blazer ni kila siku.
Yeah.
Yeah.
How you feeling?
I'm feeling a bit nervous, but with time nita relax.
Yeah?
It's exciting to be here. Kwa hiyo I'm excited mpaka niko like, yeah.
Really? I'm more nervous than excited.
For real? Okay.
Actually, fun fact, Shanira is the one that had this idea of Twinnem. You tell me why you thought we were okay to come, like we were, yeah.
Why we were a good fit? Because we're friends, we're sisters, we've been friends for a long time. Alafu, we're fun. Like we pick a story anyway, so why not invite people into our story, you know?
Yeah.
Yeah.
I agree. Sasa, nikuanze kukuuliza ile swali.
Anza wewe.
Okay.
Anza wewe.
Haya maswali ni kwa Kiswahili. I feel like Shanira is going to fumble so bad.
Nitahangaika. Listen, I have a kigugumizi when I read in Kiswahili.
Yeah?
Yeah.
Same. No, not same to me. Say, okay, sorry, I said same.
No. You're fine.
My younger brother. Yeah, anaweza kuongea Kiingereza tu.
Okay. You try to relate and then you're like, actually, no, you're on your own.
I try to relate so much now. Okay. So first question.
Yeah. Mm-hmm.
Umepewa nafasi ya kuchagua nchi moja ya kuhamia at East Africa, but unatakiwa kuchagua based on lifestyle.
Mm-hmm.
Ungechagua nchi gani na ni kitu gani kinafanya lifestyle ya hiyo nchi iwe bora zaidi ya nyingine? I feel like I know your answer.
Guess.
I feel like you're gonna say Rwanda.
Yes! Yes. The reason why I would say Rwanda, kwanza, people tell me I look Rwandese.
You do. I think it's, I don't know.
Yeah, people tell me I look Rwandese. I have Maasai blood kule kwa babu kule, yani kule nyuma. So somehow ikimix na Uchaga wangu, it comes off like this. The main reason why I would like to go there is because katika nchi nilizosafiri duniani,
You're speaking too soon.
baadhi ya nchi, Rwanda ni sehemu pekee ambapo nilivyoenda nilikuwa nina amani. Unajua ukiwa, for example, nilisoma chuo Johannesburg. Ukiwa Johannesburg, maisha ya pale yako, yani unaweza kuvuka barabara kutoka hapa kwenda pale. Hapo ukiwa na simu, ukiwa na amani ya roho. But time you're getting there, huna simu, pengine hata maisha yako huna. You understand? Kwa hiyo ukiwa Joburg lazima uwe like uwe tayari at any point kuna vita.
Yeah.
Watu wanaibiwa hadi dreads. Yani unatembea hivi na dreads zako, mtu anakuja kushika hivi, anaruka na dreads zako.
Unaiba nywele?
Dreads, babe. Yani in Joburg life was like this, right? In Dar es Salaam kuna a level of, okay, sio kwamba ni safe sana, lakini kuna amani fulani hivi, yani unakuwa hujiangalii mara mbili mbili.
Yeah. Yeah.
Lakini Rwanda, yani unaweza ukalala barabarani hivi. Yani people come from work na madaladala like saa 3 usiku, wanatembea wanachat kwenye simu. Hawana ile, oh, bodaboda atakuja kuniibia, oh, nitakabwa.
What?
Yani you are so safe in Rwanda. Like Rwanda is the safest place. I've never felt so at peace.
But babe, okay, apart from safety, as in like lifestyle, okay, do they have like a vibrant nightlife?
Yeah.
I know you love nightlife and
They have nightlife, but Warwanda ni wapole sana. Yani hata kwenye club wanakaa.
I don't think nahisi utaboreka. You love the safety, lakini utaboreka, babe.
Yeah, itafika sehemu taboreka.
Yeah, but your answer is valid.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Peace and safety. Like if you, as a woman, we're always looking out for each other. Like unaweza ukaibiwa, unaweza ukabakwa. At least mwanaume ataibiwa, lakini kubakwa, a grown man, we're not sure.
Yeah.
But
Debatable.
grown men wanabakwa?
Maybe, I don't know.
I don't think so. But in Rwanda, yani man or woman, you're just safe. You can jog at 2 a.m., no one will steal from you. Like I've never felt, I didn't know I was walking around with that level of kujiangalia until I was in Rwanda.
Yeah.
I was like, hapa there's no need kujikaza au nini. You're fine. Yeah.
Interesting.
Thank you, babe.
Me, I'd not pick anywhere else. In East Africa, at least. I've not been to Rwanda, so I can't speak on it.
Yeah. Hata Nairobi, hata Kenya.
Nairobi, no, babe. Nairobi.
It's fun.
Nairobi is like Joburg. What do you mean? And I got to experience Nairobi when I was dating a Nairobi guy, right?
A Kenyan, yeah.
So, you know, when you're dating someone, it reaches a point where you guys stop exploring where they live as a Foreign country. They take you to the, yani anakupeleka, yani yeye haya ndo maisha yake.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi I've gone to Juja. People have not never been to Juja. Like people, when people ask me, "Have you been to Kenya?" I'm like, "Yeah, I've been to Juja." They're like, "What the hell were you doing at Juja?"
Ah, what are you doing in Juja?
I'm like, I don't like, I've been to the Kahawa Sukari mule ndani.
Mm.
People have, watu wameishia CBD, sijui wameenda Karen, sijui mimi no babe, I don't recommend.
Eh, you don't, eh?
I don't recommend.
So which country?
Tanzania babe, East Africa.
Mm.
Tanzania. Niko tu sawa hapa babe.
Dar es Salaam. Okay, sawa.
Imagine hapa hapa.
That's nice. Uzalendo, babe.
Uzalendo.
Yeah. Swali langu kwako, tukio gani la kimeyeyusho lilitokea siku mliokutana, mimi na wewe? Mlikutana lini na mlikuwa wapi?
Okay. So me and Shanira met when we tulikuwa tunasoma wote O level.
Mm. Yeah.
Tukio la kimiyeyusho Shanira alilofanya. Shanira alikuwa snitch. Yaani Shanira shule tuliosoma ni ya masista.
Ndio.
Alafu unajua masista watu wakifanya mambo wanasema jitajeni au wote mnafukuzwa.
Eh. Mm.
Shanira ndio alikuwa wale watu, mimi siwezi kufukuzwa. Sista mimi nawataja. Shanira akanitaja kwenye jambo ambalo mimi sikuwepo. Yaani tena alikuwa namba moja kunyosha mkono.
Sikiliza.
Alafu nini?
Nisha kukutaja kwenye jambo ambalo like I've mentioned you in things you have done.
Babe,
That time nilikosea. Mara moja tu nilikosea. But every other time I mentioned you, I was right.
why would you mention me, babe?
Because una reputation yako.
So yeah, I had a reputation, nilikuwa mtukutu kidogo.
Unajulikana.
Kwa yani everything ikienda wrong, wanajua Thecla must be in the gang. Like Thecla must be there.
Yeah.
So Shanira alini mention, I hated her for the next couple of years.
She hated me so much. Yeah. I'm sorry, babe.
Yeah. No, babe. Imagine this story, we are going to continue hearing it forever.
Forever and ever. I have changed. Squeezy, I don't snitch. Nakufa, tunakufa wote mimi na wewe, right? Yeah. Yeah. Squeezy, I don't snitch.
Okay, wewe, mimi sija kufanya chochote cha kimieyusho babe. Sema hapa.
Nothing.
Haya, tuendelee na maswali.
Tulikutana wapi? Shule, ushajibu eh?
Shule.
Yeah.
Haya. Ni kitu gani kilifanya urafiki wenu kuwa strong tangu mwanzo?
That's a good question.
That's a very good question.
Strong. I think,
I think we didn't start off strong. I think later on we grew.
no, we didn't. Mazoea. But what makes our friendship strong? I like kupiga story, basically. I like listening to you and how you speak, unavyoeleza like your life, the things you've been through.
Yeah.
Like I think just our conversation is what has made us strong.
Yeah.
Alafu pia like mi napenda wanawake ambao wako straightforward, they don't give a shit, like don't mess with me. I like bullies. Honestly, mimi mwanamke ambaye ni very like sweet, sipendi. I like mtu ambaye yuko like don't mess with me. So I like, yes.
Really?
All the women I'm friends with are very tough. I like tough women.
Yeah.
I think maybe because mimi niko sweet.
Yeah, you're a sweetheart.
Yeah, I'm a sweetheart.
You really are.
Yeah.
Cupcake. Ah. Mm-hmm.
Sehemu gani umewahi kukutana na utamaduni wa ajabu mpaka ukasema hii kitu haiwezi kukubalika Bongo hata iweje?
Hmm. Oh, yes, I remember. So in 2014, we traveled with my family to Namibia.
Okay.
Yes. And in Namibia, watu wanakula frogs, babe. Kuna frogs wa Namibia. Sisi frogs zetu ni wadogo.
Ah, wale wakubwa.
Wao frogs wao ni wakubwa. Na wanawapasha babe, wanawachemsha kama nini?
Ehe.
What, kama kuku. Ameweza kuchemshwa, anapikwa mchuzi.
Mtamu.
Ni mtamu babe kama kuku.
We!
Mimi nilikula, to be honest. And yeah, and every time I tell this story to Tanzanians, they're like, oh, like, oh.
We!
I'm like, mzuri, mtamu.
Haiwezekani. Wow.
Yeah, and I can't wait to go back and try it again.
Wow. And try it again, eh? Okay.
And they commented because back then I was still young.
You are young.
Yeah.
Now you order it like makange.
With makange yeah.
Chura makange.
Paka na soy sauce and whatnot. Yeah.
Okay. Kwangu mimi nilivyokuwa nasoma Johannesburg, nilikuwa napanda sana madaladala. Magari yao kwanza ni yale mahaisi madogo madogo, hamna kusimama, lazima mkae.
Okay.
Sasa kwao na hamna kondakta kupokea nauli. Sawa? Nyie wananchi wa abiria ndo mnabidi mchangishane wenyewe. Kwa hiyo inavyokuwa, sababu kama haisi inakuwa ina mistari kama mingapi? Labda sema minne kutoka nyuma.
Nice.
Kama vile viHiace vile, kama viko like mistari minne, afu kuna kiti cha dereva pale mbele.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nyie wanne wa hapa mkusanyane, mtoe nauli kamili, mpitishe mbele, alafu wa mbele anapitisha mbele mpaka inarudi nyuma mpaka inaenda kwa dereva.
Wa mwisho? Okay.
Dereva anaendesha huku anahesabu change. Alafu akishamaliza kuhesabu change anarudisha change hadi nyuma. Yaani ingekuwa da kwanza tungeibiana.
Tungeiba.
Yeah, tungeiba na kila mtu anatoa nauli, kila mtu anatoa nauli. Na kuna siku I remember nilipanda gari, kwa kuna mtu hakutoa nauli. Gari ilisimama pembeni. Guys, nani hajatoa nauli? Yaani yes, lazima utoe nauli.
The driver is that serious. Yeah, stand on business.
Lakini ingekuwa hapa isingewezekana. And I prefer it here, honestly.
Na kwa sababu pia sisi tunasimama, babe. Hata vile vihaisi watu haiwezekani.
Tunasimama, haiwezekani, haiwezekani.
Mtu tu angedoji hiyo nauli.
Angedodge. Yeah. Anyway, that was very weird.
Very, I can imagine yo.
Very weird. Yeah.
Okay. Unaelezaje urafiki wenu kwa mtu ambaye hajawahi kuwaona pamoja?
We're very loud, I guess.
We are very loud, but we are very also very interesting.
Very fun. Very interesting to listen to.
Yes, I think one of the reasons why we started the podcast was we noticed a fact about us.
Yeah, the podcast.
Every time we would sit down and have conversations, sisi, mimi na Shanira peke yake, watu tu around watataka kutusikiliza.
Watu wataacha kuongea, watatusikiliza. Yes.
Like, yani utaona hata kama mtu hataki kusikiliza ile kuonekana, anakuwa kama vile ana wale wanaongea nini?
Yeah.
Because we look like we're having so much fun. Yeah, I think that's really what I would say.
Yeah.
Yeah.
Same thing.
But also I would say Shanira is strict. Hey, baby, you're strict.
In what way? Any kivipi?
Okay, me, I'm lazy. I'm the lazy one in this friendship.
Yeah.
So like you hold me, none of my friends hold me accountable as much as you do.
Yeah. Ah.
Yani kwanza nikionaga tu simu yako na yani kusema ukweli, kusema ukweli. Nikionaga simu yako, I'm like, hey.
Nini tena?
Action point sasa inakuja hapo. Nakumbushwa.
Vipengele. I know, I know. But siku hizi nakusalimia at least, nakusalimia before.
Yeah, but I love you for it. Alafu siku moja nilikuchapa, nikamwambia, "Babe, hata good morning huna.
Eh.
Hata mambo huna, hata kusema unaendeleaje. Hapo tu Thecla umedeposit."
Ah.
Taratibu.
Yeah, najifunza, najifunza.
Yeah.
Okay. Trend gani ya urembo ambayo unaipinga, hukubaliani nayo hata kidogo?
I don't know if all people will know it, but dark nails. You know dark nails?
Dark nails.
Si hizi nails zetu zinaenda hivi, wao wenyewe zinaenda hivi.
Eh.
Dark nails is a no for me.
Ah. Okay.
No.
Okay.
Zile lashes, over lashes, zile lashes nyingi.
Stop. Guys, let me tell you. Endelea, endelea, malizia.
Yani sielewi. Kwanza nikiziona kwenye explore page yangu nasema ni nini hiki?
Endelea.
What is this?
Eh.
Is this rage bait?
What's going on?
You know, yeah.
Yeah.
That's it for me.
Yeah. I'm also with the lashes.
I'm really not particular.
I'm also with the lashes. I feel like false lashes are cute when they look like yours.
Yeah.
When they start looking like umebandika, it's like ah, alafu unakuta mtu lashes zimejaa, huoni hata sura yake, yani
Yani mpaka yuko hivi.
like what the fuck? Sorry, did I cuss? Sorry. I'm not with that trend. Naona sana Wamarekani weusi wanaongoza kwenye kuwa na lashes ndefu.
Ndiyo, yes.
What's that? Alafu pia kile cha hapa, kuna kale kapini cha hapa.
Septum.
Honestly,
I really didn't think you'd say that.
I like piercings. Hata mimi I have this one, so I get it. Lakini I don't, sijai kuona mtu mwenye septum ambaye amependeza. Yani I don't know. I'm sorry, but like I don't get it. I don't get it. I don't get it.
Okay. No, actually, siku judge kwamba you don't get it.
Ehe.
I'm shocked that it's something that you don't like. Because I don't know, I just felt like you're okay with piercings.
Yeah. I am. I like piercings. But this one here and the one your brows,
Same, yeah, the only brows just doesn't make sense.
it looks a bit weird. Like I'm not gonna lie. Like it doesn't have a class.
Yeah.
Yani kuna level of trash. Naomba nisiongee sana.
Don't go there. Don't go.
Nisiongee sana. Haya. Wewe je?
Mi mine nimeshasema ya.
Ushasema eh? Okay.
Unadhani mitandao ya kijamii ina jamani taratibu. Hii Kiswahili.
Da.
Unadhani mitandao ya kijamii ina athari gani kwa maisha ya Gen Z? Haina athari, haina athari yoyote. Mitandao ya kijamii ni mizuri. She would have another opinion though.
Ina athari because especially as a young person, ukiwa young unaanza, unajua unaanza maisha eh? Kuna baadhi ya vitu huna. Sasa when you go online and you see watu wenye miaka 20 ni ma CEO, ni manini, ni manini, sawa, sio kama ni kitu kibaya, lakini it can make you feel like uko nyuma.
Which is not the case.
Babe, you would, kama wewe una spirit ya comparison unayo tu.
Yeah.
Whether or not uko, yani unaweza utembee barabarani una simu wala nini, ukaona sijui G-Wagon sijui nini, au ukamwona rafiki yako ambaye umesoma naye yuko anaendesha gari, wewe unatembea, ukacompare bado.
True. True. Yeah.
Spirit of comparison is there.
Fair point.
Yani wewe unacho tu moyoni mwako.
Fair point. Ndio, lakini sasa ukiwa kwenye mazingira ambayo comparison iko kila sehemu, it makes it even harder.
Deal with it.
Yani hata kama kuna namna fulani unajisikia like, damn, am I behind? Like kuna sehemu nimekosea, maybe sina wazazi wa matajiri. Like, but you have a point. Yani kama roho ya kujicompare unayo tu.
Yeah.
So yeah.
Unayo tu. Me, I think the only social media ambayo mimi I'm struggling with, LinkedIn. Jamani, watu wa LinkedIn.
Watu ni waongo LinkedIn, by the way. People are lying.
Kweli? Why would you lie though?
Yes, like you're over, okay, not kwamba they are not telling the truth, lakini ule ukweli wanao stretch.
Wana mimi mwenyewe kusema kweli ame nini?
Stretcher.
Ame stretcher. Pale kwenye ile about ile. Hey, robust sijui experience.
Robust. Ayo. Yeah, LinkedIn is a lot. Yeah, LinkedIn is a lot.
LinkedIn is really a lot.
Yeah.
Yo.
Yeah. Okay. Kati yenu, nani anapenda kufanya maamuzi ya haraka na nani anapenda kupanga kila kitu?
Mimi ni maamuzi ya haraka.
Sana.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni mpangaji.
Yes, mi ni mpangaji.
Yani, I think this question is as if they knew we are polar opposites, yeah?
They knew us. Yeah. And I like kwamba kwenye Twinnem wanauliza customizable questions.
Yeah?
So congrats to you guys. Mnaweka effort sana kwenye kuuliza unique questions.
For real. Like that question, it seems like they know us.
Like wametusoma, yani hawaulizi maswali from anywhere, you know?
Yeah, love it.
Yeah, that's cool.
Mimi ndio faster, yani hapo hapo.
Okay.
Kuna this experience we had on your last birthday, you remember?
Uh-huh. What happened my last birthday? Yes.
Yeah, everyone was so afraid. We had a predicament with a driver of ours, right? And everyone, we hired a driver, a Costa driver, kutupeleka kwenye kwa kina Shanira getaway.
Tuli hire a Costa. Ehe.
Sasa huyo driver akapata predicament kidogo, watu wote wakawa wanaogopa kumuongelesha driver. Mimi, I just went there, picked up the phone.
Kachukua simu.
"Hey, hello, shida ni nini? Aende hospitali." Sasa everyone was like, "Thecla, sisi tunaogopa kusema hivyo." You know?
Yeah, wewe ni jasiri sana.
Yeah.
Sana, sana, sana.
Yeah. Ah.
Zamu yako, eh?
Kuna changamoto yoyote ambayo urafiki wenu umepitia kutokana na mitazamo tofauti ya maisha?
Yeah.
Yeah.
Not changamoto per se, lakini for example, like relationships, we have different perspectives of relationships.
What perspective are we different on? Oh yes, you like to date your friends.
Yes, babe. Yeah, date your friends, guys. Date your friends. Usiende mbali. Why are you meeting these strangers online?
Yeah.
Date your friends. But anyway, we have different perspectives, different types.
Yeah.
Lakini haijawahi kutuletea changamoto yoyote.
Yeah, I think we come to resolve real quick.
Yeah. Yeah, it's fine.
Yeah, like tunaelewa tu kwamba that's what you believe in. This is what I believe in.
That's good.
I respect what you believe in. Yeah, let's, yeah.
Yeah. Yeah. I agree, I agree.
Yeah.
Okay, kama ungeweza kubadilisha kitu kimoja kuhusu jinsi kizazi chetu kinavyoshiriki kwenye mitandao, ungebadilisha kitu gani?
Ah, I don't know. Kwa sababu naipenda mitandao ya kijamii. Mimi I'm really,
Acheni kulia mtandaoni. Watu wanajirekodi wanalia. It's weird.
yes. I don't know why I never thought about it. It's cringe. Yeah.
It's weird. Like
'Cause mimi huwa nafikiriaga kwa mfano umesahau kupress record na umelia machozi yote. Ni kwamba unarudia.
unarudia. Eh.
Ah,
Au unakumbuka kila kitu afu unaanza kulia upya.
yeah, it's kind of nah.
Yeah, crying online is a bit cringe, guys. Like,
It really is.
yeah.
Okay. Ni sehemu gani ya urithi wa Kiafrika ungependa kuona ikitangazwa zaidi kupitia mitindo, sanaa na mitandao?
Wow, hii ni swali langu.
This is your question.
Kwanza, mi nafanya kazi benki. Ningependa nguo za Kiafrika au jewelry za Kiafrika ziwepo kwenye mazingira ya benki.
Corporate.
Mara nyingi like ukiwaza mtu wa benki unawaza suti, tai, kiatu cha ngozi. We don't have enough Africanness in it, you know?
Yeah.
Kaunda is African. I like the Kaunda one. So more of that, and more at least hata kwa wanawake. Kwa mfano mimi leo nimevaa nguo za kizungu, lakini kwenye jewelry kuna kitu, you understand?
Kuna kitu.
So I think I would like to see more accessories za Kiafrika kwenye corporate uniform na sio tu ile suit and tie ya kila siku.
Yeah. So I have a friend of mine ambaye alifikia a point, I think he was going through like a phase of like finding his Africanness na nini na nini, and he swore one day that I will never wear a suit in like a formal thing.
Yeah. Yeah.
I'll wear a kaftan, I'll wear something African.
But not a suit.
Huwezi amini, last year December ameoa. Hajavaa suti, kavaa kaftan na like a, oh my God, he looked so nice.
Hajavaa suti, kavaa nini? Kapendeza, eh?
I was just like, very much on brand and I'm proud of you.
Yeah.
I thought you'd
Yeah. He would bend like because it's a wedding.
bend kidogo. Nah, didn't bend.
Yeah. That's nice.
Yeah.
That's very nice. Love that. Ni wewe?
No, babe, ni wewe.
Kweli? Okay. Je, umewahi kukutana na mtu kwa mara ya kwanza na ukapenda au kuchukia kwa mara moja?
Ukampenda kumchukia.
Kwa mara moja, yani umemwona leo ukamchukia au ukampenda?
Yeah, that's really my personality. Hiyo ni mimi. Yani, I think I can just not like someone from first glance.
Yes, yeah.
And yeah, and Shanira really tries to, kwa nini unakuwa hivyo Thecla? Oh, jaribu kumsikiliza, jaribu kuwa naye. Na me, vibe really matters.
Mwelewe.
If I just walk in a room and I don't know, I just don't feel like I can connect with you.
You don't feel it? Yeah.
Yeah, that's it. I'm not even trying. Yeah. You?
I'm the opposite. I almost always like people, pap, nampenda. Like, I like this girl. Something about her. Yeah, I like a lot of people. Then I try to pursue friendships. Sometimes it works. We become friends. Sometimes we don't.
Yes, Shanira is the kind to pursue friendships.
Yeah, I pursue friendships.
Like, hi, I like your vibe.
Yeah.
Can we meet?
Yeah, can we meet? Can we exchange Instagrams? I like the way you dress. I like the way you sing.
Mimi, I'm very vibey. Like, tukikutana pap, tuka vibe. Huwezi amini ndo tunaenda. Sha, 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 sha. Ukinighost na kughost. Yani,
Ah, afu wewe hujui kutext watu ndio maana una yeah. Hujibugi text.
let's not revisit that here.
Aya, sawa. Sawa.
Okay. Mahusiano bora na yenye afya yanatokana na nini? Din, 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 din.
Kuelewana. Kuelewana kwamba okay, Thecla iko hivi, Shanira iko hivi. Kuvumiliana kwa sababu tuna mapungufu yetu, right? So just knowing, ah, Shanira amechelewa lakini it's fine, she'll be here.
No, inabidi Shanira adabishwe. Kwa nini anachelewa? Shanira anatry. Shanira anachelewa.
I will always be there. I will always be there. I will be there.
Being there is not the issue, babe.
I will be there. No, kuna watu hawa be there.
Hawa be there.
Yeah.
Kama mimi, I'm flaky.
You're flaky. You are there.
Lakini in the beginning I was flaky, alafu ukaniambia me I don't like flaky people, alafu nikabadilika kwa ajili yako. Unaweza kuamini?
Kweli sikumbuki.
Yeah. Ulikuwa ukini invite kwenye vitu vyako siji.
Oh, you changed for me.
I changed. Lakini you cannot change your ways, usinishike.
Oh, I
You can change your ways.
these days I'm less late than before.
Kweli lakini these two times we met you have been, yeah.
Kweli. Yeah, I've been straight. I've been straight.
Ah, mimi mahusiano yenye afya nahisi communication, muweze kuongea, lakini pia yeah, kuongea, talk it out.
Mahusiano. Yeah.
Yeah, be able to talk it out. Hii mambo ya kunyamazia na nini, nunia, nuna nuna na yeah, I think that's it.
Ya kununiana. Yeah. True. Okay, ndoa ni muhimu kiasi gani? Na unadhani mwanamke anatakiwa kuolewa slash kupata mtoto akiwa kwenye umri gani?
Ndoa ni muhimu kiasi gani?
Eh, kiasi gani? I feel like I'm too young to answer that question.
Mimi I think I'm too heartbroken to answer that question.
No, babe.
Ndoa ni muhimu kiasi gani?
Yeah.
I don't know. I really don't know. Ni muhimu kidogo.
Okay. Ah, babe. Ni muhimu sana.
Oh, ni muhimu sana. Kwa nini unahisi ni muhimu sana?
If you're with the right person, if you're with the right person. I mean,
No, all factors remove kwamba you're not with the right person, speak as if you're single. Una person una nini?
yeah.
Ndoa ni muhimu kiasi gani?
Ni muhimu sana mkiwa wawili mna plot maisha yenu pamoja inasaidia. Because babe, me and you, we are friends, right? We meet once in a while, tunakula, tunaongea, tunapiga story, lakini a partner is someone you're with asubuhi, usiku, mchana. Yani ile constant support ya kila siku. How was your day? How was nini? Me and you tunapendana lakini we can't call each other, how's your day? How's your day every day, you know?
Yeah, and I love it like that.
What?
I really do. Because, okay, me, I have a very controversial opinion and I feel like it's going to bite me back someday when I want to get married.
Yeah. Okay.
Maybe.
Uh-huh.
But I feel like we're forcing monogamy on ourselves.
You think so?
Yeah, we are forcing, even if, okay, not monogamy, let's stay monogamous. Like, we are forcing staying in each other's spaces. Like, can we be married and stay in separate houses?
Ah, and be, you can. You actually can, yeah.
Yeah? Can we be married and stay in separate rooms?
Yeah.
Yeah, not see you every day, maybe.
Tutachokana, right?
Hmm?
Tutachokana. Like if every day, every day, every day.
Yeah. Yeah.
Because I know my mom.
Imagine me, my mom, I told you, my mom was in town for the past 2 weeks.
Yeah. Yeah.
She traveled just today, right?
Yeah.
And ilifika sehemu, hata her breathing made me feel so angry. Like, please leave. Like, huwezi kumwambia ondoka, lakini unajua ile,
Like I need my space.
I need my space, you know?
Yeah.
Sasa imagine uko hapo na mwanaume.
Mm.
I'm not even kila siku.
Kila siku. You know, babe,
Hapo hajanyoa. You know sometimes wakinyoa wanakuwaga wazuri. Hapo hajanyoa, mindevu imeoteana, babe. Hii hairline imesogea pale ambapo alikuwa He's walking up hairy as hell.
he's walking around with a boxer all the time. Like, after you have to feed him.
Afu sikia, nasikia njaa. Excuse. Excuse. Actually, we should have different houses.
We should have different houses, not even different rooms, different, different. Wewe unakaa Masaki, mimi nakaa Upanga.
Yeah.
Yeah.
Then tukitakana tunatabiri, actually it's going to be a nightmare.
I miss you, babe.
I miss you so much. It's going to be, kila siku.
Eh, eh. Babe, you have a point. Afu mimi na kichwa kuchoka watu. I feel like I do.
You do. Naona kama uko consistent sana. Mimi hujawahi kunichoka.
I am consistent because hatuongei sana kila siku.
Usha kunichoka?
Tunaongea sana lakini sio kila siku, kila siku, kila siku. You understand? Eh? Yeah, so I feel like you have a point. I would do maybe separate rooms, maybe like, or maybe, how about once in a 12-month period, 1 month tunakuwa tunaachana.
Separate bathrooms maybe.
Like let's say you go stay in your own place for 1 month of 12 months.
I agree.
Just ili kuleta ile like kumisiana, like kujielewa, kujijua upya.
Yeah, there should be something like that, babe.
Yeah, I think so.
We need to redefine marital engagement.
Yeah. Marital engagements, yeah?
Yeah.
Terms and conditions zibadilike. Okay.
Wow. The next question is, unadhani kuna usawa wa kijinsia katika mapenzi?
Ehe. Kuna equality afu kuna fairness.
Okay. I love that.
Equality maybe not so much because hatuko sawa. Kwa hatuwezi kuwa na mitazamo sawa au like roles zetu haziwezi kuwa sawa, lakini kuna fairness kwamba mimi I'm good with money, I'll take care of the money stuff. You are good at the technical stuff, you take care of maybe the cars or like you understand, like kuna fairness.
Yeah.
So maybe not equality, but fairness.
Is it okay if a guy doesn't know the technical stuff? Hajui kutengeneza gari, hajui kuweka taa, balbu, hawezi kumount TV.
I feel like mwanaume kama hujui kuweka bulbs, sijui hujui kucheki sijui bonnet ya gari, what's going on, we ni babi. True. Yani mimi niko clueless, like oh my God, oh my God, gari yangu, na wewe pia oh my God, oh my God.
Si ndio bado kuna mekanika.
Ah, no, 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 no.
Okay, siwatetei kwa kweli, wewe ni babi, lakini
We ni babi, we ni babi. I'm a Barbie girl in a Barbie world.
yeah, I agree.
Ndo wewe.
Okay, I agree. Hakuna usawa.
Ah, good.
Hakuna usawa for real. But sasa yani don't be too traditional. Sasa tumekaa hapo tunapiga story, unaanza kuniambia nenda jikoni.
Ndo, yeah. No, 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 no.
Relax. You have to relax.
No, no, no.
Yeah.
Okay. Date yako ambayo haikufanikiwa, worst date ilikuwaje?
Worst date.
What's the worst date you've ever been on?
I may have been to many worst dates.
I to think. Give us two, top two.
We anza. Mi nafikiria. Mi najua ya kwako. Lakini huwezi kuisema babe.
Was it a date? Ah, yeah.
Unaweza kusema?
Nimekumbuka. Ah, yeah. Ngoja niseme.
Sawa.
Ngoja niseme. Niseme nisiseme.
Sema.
Niseme nisiseme.
Sema.
So, guys. Kwa hiyo nakumbuka kazi yangu ya kwanza nilikuwa ni intern. Nilikuwa nalipwa mshahara mdogo sana. Yaani nauli, nauli.
Useme tu. Ama usiseme.
Niseme tu.
Sema.
Nilikuwa nalipwa 120,000. Sawa, hela ndogo sana. Afu you know, bad bitch. 120,000, yani nothing.
Ukishavuka kucha, yeah, mfano.
Yani haitoshi, haitoshi. So, at that point nilikuwa na date mkaka fulani and I called him. I said, "Hey, let's go out."
Yeye alikuwa anafanya kazi kampuni fulani, alafu at that point hiyo kampuni ilikuwa na shida shida fulani, kwa hiyo hawakulipwa for a certain amount of time, right? Sasa nikasema, you know what, let's just go out. So lazima tuende sehemu like fancy. Let's just go hata pale Mlimani City, do something, like sio lazima tuende sehemu nzuri, but kwa sababu I understood hana hela, right? Sawa sawa. Kwanza my siblings were like thinking, what are you doing going on a date to Mlimani City?
Yeah.
But anyway, I was thinking, let's just work within the budget. We go to the date, we have milkshakes in a certain corner, we are like lovey-dovey. You know me, I'm very touchy. Kwa hiyo I'm like touching, nini, yani the whole place is like, eh, hawa, eh, you know.
You are.
Kwa hiyo tumekaa pale, tumeorder milkshake tu, bili ikaja. Bili imekuja, mimi namwangalia mwenzangu, mwenzangu ananiangalia mimi. Mpaka waiter kaondoka, waiter kaondoka. Sasa hapa ngoja niwaache wamalize, wa discuss kwanza.
Ngoja kwanza wa discuss.
Ehe.
Let me leave them to regroup.
Let's just, yeah. Haya. Kwa hiyo nika namwangalia, hey babe, what's happening? See, it's just milkshake tu, yani bili yenyewe hata haifiki 20,000. Sema Shanira, you know, mimi actually I told you nilikuwa silipwi na kampuni yangu, kwa hiyo can you help me with this? Nitakurefund when I get paid. Sasa mimi at that point nilijua hana hela, lakini sikujua hana yani unanielewa eh? Nilijua ile sina hela lakini no, sina hela lakini na 500,000 lakini sina hela, sina hela.
Yeah. Yani sina lakini milkshake nita.
Aya bwana, waiter akarudi nikalipia. Then I felt weird because tumekuwa pale tuna niniana alafu mwisho wa siku wewe ndio unalipa, you understand? But anyway, ikawa sawa. Tukaenda tukaenda, we were walking around the parking lot of Mlimani City, and then I was like, okay, this part is hard to say. It's like, okay, let's just have a good time, you know? Yeah. So I was driving at the time. Tena hiyo laki na ishirini, I was driving a big car. It wasn't making sense. Yani, it was nothing.
Yeah.
Got to the car with my man.
You know what goes down?
Mara ghafla, mara ghafla, gong, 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 dirishani.
Torch.
Polisi, sijui security, sijui polisi. Mnafanya nini humu ndani? Mimi pale I'm like, you know what? Nimechill. Najua like this man, he will talk to the guys, right? Asa mimi, my type is always very quiet. Like type yangu haiko, "Ah!" Mimi ndo niko, "Ah!" Kwa hiyo jamaa akawa anaongea na polisi pale, lakini walikuwa hawaelewani. Yani inaonekana kama vile polisi walikuwa wanamshinda nguvu.
Yeah. Exactly.
Alikuwa na hoja, mbinu tu, mbinu zilikuwa zinamshinda.
Binu. Yeah.
Ikabidi mimi niingilie kati, independent woman. Ongea na mapolisi, ongea na mapolisi. Kwa charge sijui dola 100 eti. Mimi mshahara wangu hata dola 50 haifiki babe. Dola 100, dola 100 ikashuka hadi 70,000. Nishalipia milkshake shilingi ngapi?
12,000.
16,000. 20,000 tuseme. Parking ya Mlimani City kama 3,000 hivi. Tulikaa muda. 70,000
Ah, babe.
ya fine.
70,000 jumlisha 20,000.
20 yani, 20 in total.
Hela yako imeisha.
90,000 na shilingi ngapi na 30,000. Nikawapa hiyo 30,000 mapolisi wakatuacha. Nika drive kwenda Shell, nikaweka mafuta shilingi ngapi? 30,000.
Ah.
Nililipwa Ijumaa hiyo hiyo. Umenipata? Anyway, that was a long story short. He's a good guy. We are not together anymore.
Yeah.
But that was a tough date, guys. That was tough.
Tough.
Yeah, it was tough.
Tough.
Okay. Tell us about your worst date.
Me, it's ni muda mrefu.
It's fine.
Yeah. So I was in form 6. This guy was quite older.
Yeah.
Yeah. Alikuwa kama fourth year chuo hivi. Now looking back, alikuwa anani take advantage of me yule.
Okay.
Alikuwa ana take advantage of me sana tu. So niko nimemaliza form 6, I was doing a British Council thing. Long story. Nilikuwa naenda kusoma zile IELTS zile.
IELTS za kusomea Uingereza or something.
IELTS sijui. Yes.
Okay.
So nimeenda pale nini, nikamwambia nipo hapa British Council si nini. Akaja pale bad boys, yani alikuwa na vibe fulani kama bad boy nini.
Swaga.
Yeah, I liked the vibe that back in the day, but nakwambia nini.
Okay.
He, mi najua basi ananipeleka japo KFC hapa. Si unajua British Airways ni hapa na yani Posta.
Ni posta au? Okay, eh.
He, tukaanza kutembea. Tukaanza kutembea ndugu. Tupiga story. Na I think that day I had the exam, so I overdressed. I had heels on.
But I knew I'm going back home with a Uber.
Ah. Yeah.
So I had heels on, nimevaa a pencil skirt, nini, yani I had a lot going on.
Ulikuwa umependeza, yeah.
Nilikuwa nimependeza.
Ndio maana ulinipigia simu, unajua nimenoa.
Nikapiga, I'm looking good.
Yeah.
So it's a time. Afu ya kwanza tu amekuja na malapa, but whatever.
Uh-huh. Ah, malapa.
Men always do that. He, tukatembea ndugu. Tembea, tembea. Mimi hapo na sweat, lakini unajua unajikaza, you have to look cute. You're sweating but you have to look cute.
Yeah, like
Maintain the beauty, maintain the beauty. Until I'm breathing heavy, yuko hapo, hey, so tell me. Yeah, yuko, I'm like, what? Up by that time, I couldn't speak for myself.
uko unaona aibu.
Unajua now, ukinitembeza I'm like, hey, njaa. Njaa, Mr. Man.
Yes.
But babe, tulitembea kutoka pale IELTS mpaka Aga Khan. Okay, sio mbali, lakini mimi sipendi kutembea.
Yeah, wewe sio mtu wa yeah.
Mpaka Aga Khan tukatembea, tukafika mpaka Muhimbili, babe.
Ii. Muhimbili.
Sio nikwambieje.
Ehe.
Na heels zangu, by the time I was fit, nilikuwa kidogo slender, lakini hata kama watu walikuwa wanatutazama.
Ah. Wanashangaa kwa nini mdada kama huyu anatembea juani?
Anatembea.
Eh.
Tukafika nakwambia pale Muhimbili, nikaagiziwa chipsi vumbi. Upo? Kula chipsi vumbi pale. Yaliyojiri yakajiri. Baada ya hapo mtoto wake nikapanda boti nikarudi kwetu. Ndio date ilikuwa hivyo.
Ah.
Kwanza kusema ukweli, ukiangalia hii video sijapenda. Now that I can speak for myself.
Now that you have the confidence.
Sijapenda. What is that?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Lakini I don't know. I think I just liked his accent. I like guys with an accent.
Yeah.
He had a deep Ugandan accent.
Really?
Alafu yani alikuwa mzuri, yani African accent, a deep accent.
What kind of accent? Ili wajue. African accent au British accent?
I love, yeah, Watanzania, I don't like Tanzanians because Watanzania tuna accent.
Kama Nigerian deep, yani ile. Hatuna.
Hatuna, yani tuna speak very
Hatuna. Kawaida, yani kila mtu anaongea anavyojua yeye.
West Africa kule mtu anakandamiza so, yeah.
Yes. Yeah.
Mganda akikwambia beautiful lady, sio naona, I'm like, yes.
Kama vile unaimba hivi, wanaongea kama vile unaimba.
I mean, yeah.
Wow. Banange.
But
God.
yeah.
Ehe.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ghost date yangu, babe. Yani du. Anyway. Niambie kitu unachopenda na usichokipenda kutoka kwa wanaume wa kibongo. Haya maswali ni kama vile yamepangana, ni kama vile uko unajua tutasema hivi then it's
Wow. Hivi tutasema hivi, tutasema hivi. Okay. Wanaume wa kibongo wanajua kuongea. Hiyo Kiswahili is a very romantic language.
It is very poetic.
Very poetic. Yani akikupangilia misamiati, it's like wow, unanipenda kiasi hicho au mimi ni mzuri kiasi hicho.
Yeah.
So I like that. Wanajua kuongea.
Yeah.
Ambacho sikipenda, sikipendi.
Usichokipenda.
Yani kuongea wako vizuri kwenye vitendo sasa. Yani afu unajua Tanzania wengi tuna aibu sijui. Kwa mtu anaweza kawa hapendi kitu asiseme. Au anasema nakuja nakuja haji. Hiyo kitu sipendi. Sipendi. Yani hiyo kitu ya hujui kama mtu kweli atakuja au kama hatakuja. Yani hujui, huwezi kumwamini mtu kwa sababu hujui kama anamaanisha au hamaanishi. Utajua siku ya tukio. Hiyo ndio sipendi.
Yeah. Okay.
Wewe?
Mimi, why I like Tanzanian men?
Yeah.
I feel like they're easy.
Chill, eh?
They're chill.
Yeah.
Yeah, one of the most chillest dudes.
Dudes, if you compare to Kenyans or Ugandans.
Yani sawa, we do hear like GBV violence nini nini zinatokea here and there, lakini Nigerians, like the moment I hear someone outside of Tanzania anasema, yani nilikuwa kwenye mahusiano nilipigwa, najua tu Nigeria huyo.
Au Mkenya, babe.
Au but here they're not,
Eh. Peace, yani. Peace and love.
peace. Yani unaweza akaondoka zake tu, akaenda kuchill na maboys huko, akirudi fresh, kind of thing. Like they're not really, it's chill.
They're relax. Any, it's chill.
That's what I love about our men.
Yeah. Amen.
Nisichokipenda kwanza, sio warefu. The average Tanzanian man is 5'8".
Yeah.
Sio warefu.
Yeah.
Yani ni kwa kweli ni ngumu kuvaa heels. Mi napenda heels sana sana. Kwa hiyo sometimes mtu unakuta labda tumekutana, labda mimi mtu wa kudate mtandaoni sana, naangalia pale anajiandika yeye ni 5'9".
Uh-huh. Lakini kwa ground?
Akikuomba date unakuwa unafikiria nivae heels gani ambazo mi ni mfupi lakini I can wear really high heels.
Yeah, kama leo.
I'm like, sasa navaa heels gani ambazo I won't be towering or won't be like, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
There is when I like People of other races.
Of other countries, like Kenyans.
Yeah, because best believe they are tall.
Kenyans are tall. Yeah, Kenyans, Ugandans, yeah.
Huku kwetu ndugu zangu ni sijui hii ni nanili gani.
Jean.
Mbegu ndogo.
Oh, babe.
Wapare, Wangoni.
Wapare, afu Wapare ni wazuri. Afu I've noticed that the short guys are hot. Have you seen that, babe?
Nice face.
They're hot. The tall ones. Next question. Nakutajia slang za Gen Z, utanipa maana yake au utaniambia kirefu chake.
Mm-hmm. Okay.
GTG.
Guess. Yeah. I don't know, man.
Try.
Geuza. Ah, kwa Kiingereza.
Geuza.
Kwa Kiingereza.
It's Kiswahili, babe. It can't be. It's okay. GTG is English.
It's English.
Geuza is a good one though.
Get, okay.
Geuza to geuza.
Get to,
Got to go.
got to go.
Got to go.
I was almost there.
Kiswahili version, geuza to geuze. GTG.
Geuza tugeuze.
Okay.
Love it.
TBH.
To be honest,
Yep. FYI.
for your information. Hiyo kila siku tunaandika kwenye email.
Afu kuna ile ya corporate FYA, for your action. Mtu amekufokea hapo. TBT.
Throwback Thursday.
Kiswahili version.
Throwback. Tupa nyuma.
Kwa yani TBT, TBT Kiswahili. To be okay.
No, babe.
Nimemaliza.
Okay. Ni utamaduni gani kutoka kwa familia au jamii yako ambao umechangia kukujenga na kuwa wewe? Ni utamaduni gani kutoka kwa familia au jamii yako ambao umechangia kukujenga au kuwa wewe?
Okay, kwanza ni uzalendo na Uafrika kama mnavyoniona. Yeah. Mama yangu anapenda sana vitu vya like cultural stuff, African stuff. Ndio maana niko, that's why I am the way I am.
Yeah.
Baba yangu ana rasta, mama yangu alikuwa na rasta. Yani tuko kama
Yeah.
tuko kama vuta bangi nyumba nzima.
Wote rasti.
Yani wote marasi yani.
Yeah.
Pia uhuru, kwetu kuna uhuru sana. If you want to be quiet, you can be quiet. Kama unataka uwe loud, uwe unaongea, unaweza ukaongea. Kama unapenda kucheza, unaweza ukacheza. Yani unaruhusiwa kuwa kama ulivyo. Hamna mtu anajaribu kukubadilisha au kukufanya uwe kama fulani. Kwa hiyo I think my parents walitupa that level of uhuru.
Yeah.
Yeah.
Okay. Me, one, confidence. I think more boldness than confidence.
Yeah, you're very bold. Yeah.
Yeah, my dad is very bold, and I think I get it from him. Yeah, and he was always an advocate kwamba say what you want to say. Like, unajua wale wazazi ambao wanakuchapa alafu wakikuuliza swali hutakiwi kujibu. Yeye anasema nijibu, yani nijibu.
Ndio.
You know, nijibishe, yani let's have a conversation, why did you do this?
Ah, afu hapa amekuchapa. Ah.
What were, you know, kind of thing.
What were your thoughts?
Yeah, so even now when I'm in like a tight situation, you'll never find me eating. No, I'll tell you. You know, I'll tell it to you like, yeah, I'm sorry I did this because I thought this, you know, kind of thing.
Yes. Yeah.
I'm not like, they're like, sijui, I'm sorry.
And that's why I like you.
Nah, I'm sorry, but I did it because this and this and this and this and this kind of thing.
Yeah. Of XYZ. Yeah.
That's one. The second thing is, again, freedom. Okay, mimi sina freedom kama kina Shanira. Lakini mimi freedom of expression. Yeah, like you can express, like, yeah, expression.
Yeah. Jisikie huru, kuwa mwazi.
Jisikie huru kusema unachotaka na jinsi unavyotaka kukisema. Yeah.
Ah, yeah.
No, no one is judging you. We ain't judging you.
Yeah. And I think we have that in common. And that's why I like you, because you just speak.
Yeah.
Yani, kuna situation, samahani.
Yeah. Pole.
Kuna situation inaweza ikawa tight, ukasema, yo, hapa naye ataongea, Thecla. Au hata asipoongea macho yake.
Oh yeah.
Ay, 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 ay. Sura yake itasema kila kitu.
Yeah.
Yeah.
I think that's it.
Wow, this was fun.
Yeah, this was so fun.
This was very fun.
I feel like tunataka tuendelee jamani. Hamna maswali mengine huko labda?
Yeah.
Yeah. So babe, how are you feeling?
I'm feeling good. It was very fun.
Mm-hmm. Amazing.
Amazing.
Yeah.
Thank you for having us, iRock. Thank you for having us, Twinnem.
Mm-hmm.
It was a beautiful show.
Twin M1.
Until next time, follow us on our Instagram pages,
Thecla 2.0.
Shanira, and our podcast page where we have more of these conversations, Watu Pipo Podcast on Instagram and YouTube. Bye.